Mtu asome Jeremiah 3:19.
How gladly would I treat you like a son and give you a desirable land, the most beautiful inheritance of any nation. I thought you would call me father and not turn away from following me. But like a woman unfaithful to her husband, so you have been unfaithful to me, O house of Israel, declares the Lord. A cry is heard on the barren heights, the weeping and the pleading of the people of Israel, because they have perverted their ways and have forgotten the Lord their God. Return, faithless people, will cure you of backsliding. Yes, we will come to you.
Are you reading chapter 3 verse 23?
Yes.
Yeah. I think nilikuwa nataka aanze pa verse 19 because na ndio I mean verse 17 na ndio ameanza because unaona he's talking about the afflictions that the Israelites went through because they were taken to Babylon they were taken in Babylon by the king at that time, and he's trying to tell them if it were not for God, we would have been consumed. And then he says, "Great is thy faithfulness, O God." You see, we need to remember God's faithfulness. At times when you are faced with troubles, because mimi ninawaelewa kabisa kama wazazi, na mmeacha boma zenu, na hii mvua inanyesha na hauko. Nasema, "I wish I was there. Ningepanda panda hii." I mean, those are the things that go through your mind. But you need to remember God's faithfulness. And when you remember God's faithfulness, una relax. Na unaambia Mungu, "Do with me as you wish." For the first years that I knew, wale walikuja before I gave my story to the first year, mimi ni cancer survivor, acute leukemia. I had blood cancer. I went to India for almost 10 months nikiwa treated. Na I've been going through some few challenges to immunity. Every morning nakunywa dawa 10. After every 3 months lazima nitafute 100,000 nitafute dawa. From last year ni hii meno ni kama imeng'oka yote, almost 20. Nimebaki na 10 hivi kidogo. Na the gum is injured. Na kwa hivyo saa ingine they must first treat the gum ili niweke nini. Na hii mapengo saa ingine inakuanga na stigma mbaya. Unaongea kizungu inapita kwa mapengo. Fya! Lakini unaamua bora uhai. Unaamua bora uhai because sasa hakuna mahali watu wanapanga panga wako na mapengo. Because I think there are times when you have to think mahali Mungu amekutoa na unasahau yote. We must dwell in God's faithfulness and we must remember God's faithfulness, because if you remember God's, if you dwell in your sorrow, it will only increase your sorrow. Ukisoma verse 19 to 20, 21, Jeremiah is mourning na anaitwa the weeping prophet because he's the one that preached the longest, but he never met a single convert. Na alilia, akalia, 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 hakuna convert. Na aliambiwa hata asioe ili kwanza hiyo awe asafe kabisa. God commanded him that you should not marry. Na hakuoa. Kwa hivyo hata alilia, hakuna mtu alikuwa wa kumtuliza. So that's why he's called a lamenting. Na hapa analia tu, anaendelea kulia hata hapa, he's still crying. Na alipoendelea kulia akaongezeka. I'm saying if you major on your sorrows, it will increase a lot of bitterness in your heart. And that bitterness is going to affect your relationship with God and your relationship with others. I'm not saying that when we are saying dwelling, there is the difference of dwelling. I'm talking of dwelling. Don't dwell. Express. Kama ni kulia, lia. Saadia we are dealing with defense mechanism. Because watu wengine wana deny, wanajifanya ni wagumu ngumu sana. Lakini unajifanya, unajifanya unakufa. I think if you are down, sema uko chini. Watu wakuombee. Sasa yote uko niko sawa na usiku unalia saa yote. Express your sorrow. Because express it, lie, laugh.
Yes.
Biblia inasema laugh with those that are laughing, cry with those that are crying. Kama uko na uzito, sema, usinyamaze, don't fight your battles alone. Lakini ujue utaambia nani?
Lakini hata mimi siku hizi nimefika mahali nasema hata kama sina unga naambia mtu nipatie unga, aendelee kuongea, bora nimeshiba. Hakuna kama I don't care. Sasa nimeambia huyo si beba, because a problem shared is a problem solved. Sawa? Alisema wataongea, si wapeleka Citizen. Aenda atangaze ulimkopa na ukafanya hivyo, bora umeshiba na watoto wako. Usinyamaze hata kama uko shule. Si uko married hapa na uko shule na watoto hawana fees. Si Mungu akupe neema ya kupigia mtu mwambie I'm struggling, sivyo? Aenda atangaze kanisa yote ulimuomba fees. Bora mtoto ako shule na anaendelea. Because I think imefika mahali where we must don't dwell on your sorrow. Utakufa. Uta graduate. Uta graduate. Unaona hii ni chache chache and hakuna kitu utaongeza. Niliacha boma yangu 10 months nikiwa India na my husband na watoto walikuwa wadogo. Uzuri nishafunza watoto, nilikuwa tumefunza watoto wangu, huyu mdogo alikuwa anajua kujioshea nguo. Na saa yote napiga simu nasema Mungu ameenda shule. Sisi langu akaniambia itakubidi utulie India. Muo anasoma. Muo anavaa. Na ukiendelea na auto stress utakuja huku kama cargo. She never hakunificha, aliniambia utakufa wewe. Ukiendelea kufikiria fikiria ya mambo ya ambayo yameachwa hapa, hautasoma. Utaanza kulia na hakuna kitu unaenda. Wewe tuliza, ujue kwamba watoto wako sawa. Hata saa nataka kuwaambia hivi for free. Hao watu umeacha hata wanaweza kuwa wanakula vizuri kuliko vile unawanunulia. Because the God commands even ravens. Watoto wangu wakati niliwaacha walikuwa wanapelekwa Tuskys. Wananunuliwa nguo za sikukuu na sijawahi fika Tuskys. Sasa kabisa amekufa bado. Mungu anakuambia nakupandisha, unakupandisha. Don't dwell on your sorrows. Sometimes you may miss, lakini relax. Express them, but don't dwell. Because ukiendelea kudwell nayo utapatwa na anxiety. Na hiyo anxiety itakupeleka mbali. Na hata unaweza kufa. Because stress inaua. Na watu wa stress tunawaambia wewe endelea kujitaabisha na stress yako, tutakusika. Na immediately tukikuzika you are replaced. Don't think that you are indispensable. We replaceable tu. Yoyote sina kitu na unalia. Mimi nimeacha ma stress. Ninaishingi maisha ya starehe, nimejua na ni lazima nijiprotect mimi mwenyewe na nijilove na nijiprotect so that I may have the power even to take care of my people. Lakini sasa saa yote ukiendelea na self pity, sasa utafika wapi? Si utalia na uamuke. To relax katika jina la Yesu. Usijiongezee mazito mazito na uwezi. I know your pains. Ukipigia mtoto nilisikia Jenny akimpigia mtoto hapo analia, anamwambia ngoja tu ninakuja. You see, I understand the struggle that you are in. Lakini si Mungu akupe neema tu. Akupe neema ikubebe. Naambie Mungu beba na Mungu ataweza yote. And God is going to take you through. You are going to relax because if you measure on the bitterness, you will affect your fellowship with God and fellowship with others. You kama ushajua kwamba watu wengine wakianza kukasirika, wanakasirikia wengine. Hauwezi kuwa na relationship nzuri na mtu. Sasa kama unaamka umevimba, unavimbia kila mtu. Sio amuka asubuhi unasema Mungu leo nataka nibariki watu. Na wanaamuka na kubariki watu because sasa hii bitterness itapeleka watu, na kuna watu wanabeba bitterness mpaka wanapeleka nyumbani. Na ni hasira tu kidogo kidogo tu, lakini anaripuka na anaharibu kila kitu. May God help us not to dwell in your sorrow. Now, anytime you feel that your heart is heavy, consider the faithfulness of God. Count your blessings. Ni wangapi ambao wako na familia na wako hapa? Si ni baba ya Mungu hata amekuwezesha ukuje hapo Ukamba Bible College na uko na watoto na umeacha na uko na shamba na uko na boma. It is God's faithfulness. Whenever you feel that you are down, please remember the faithfulness of God mahali imekufikisha, kwa sababu uko mbele. Na kitu ya pili ambao tunaweza kuona katika hiyo passage is that dwelling on your sorrow will eventually lead you dwelling on your sorrow will eventually lead you And despair. Alifika mahali na akakuwa very discouraged and akawa very discouraged na akawa down. We must choose to remember God's faithfulness, because when you choose to remember God, He will bring hope. Anasema, though I'm crying, great is your faithfulness. We are not consumed. Tumengekuwa consumed, like we are not consumed because of great is your faithfulness. Hii passage ndio inasema great is your faithfulness. Because kama sio faithfulness ungekuwa consumed. Haungekuwa hapa. Haungekuwa hapa. It is a faith, ni Mungu tu ametushikilia, uaminifu wa Bwana ndio umetushikilia. And we need to sing about that God's faithfulness is great love, His compassion to us, and because His compassion never fails, and they are new every morning. Because when we think about what God has done and that His faithfulness is new every morning, we will never cease to bless Him. And so, na akasema, therefore, make God your portion. Anasema in verse 24, I say to myself, the Lord is my portion, therefore I wait for Him. Hebu sema hizi maneno.
The Lord is my portion, therefore I wait for him.
Therefore Hiyo inatosha. Hiyo tu inatosha. As we celebrate God's faithfulness, we are sure that is our portion and will go with us and will never leave us. Our God is faithful, He will never leave us, and we need to learn to remember His faithfulness. And
Lord, come on, of how you took away my shame. Now listen, you made something out of nothing.